Fika mahali pale.
Basi kitabu ni Kutoka mlango wake wa 4 mstari wake mdogo wa 10 hadi wapi?
Soma tu nitakwambia.
Amina. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana akamwambia, ni nani aliyekifanya kinywa cha mwanadamu? Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu au kiziwi au mwenye kuona au kuwa kipofu? Si mimi Bwana?
Hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha tuamini. Yesu nasema ni asante asubuhi ya leo tunapo Bwana kusikia neno lako, tunapolipokea Bwana, wacha likachonge mioyo yetu Bwana. Kila mmoja anapolisikia Bwana, wacha roho yake ikakue pamoja nalo Bwana. Wacha likatupatilishe Bwana, likatupe nguvu na neema Bwana, likapatilishe maisha yetu Bwana. Asante Bwana, ninapolisema Bwana, unaponitumia Bwana, naomba ukanipe nguvu na ujasiri Bwana, na neema Bwana ikakue ndani yangu Bwana. Asante Bwana, kwa maana unaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikutana na haya mambo ambayo Mungu aliyonipa
I met these things that the Lord gave to me
wakati Mungu alipomchagua Musa.
the time God chose Moses.
Lakini hata kabla Mungu hajachagua Musa,
But even before God chose Moses,
Musa mwenyewe alikuwa na neema ya huruma ndani ya moyo wake.
Moses himself had empathy in him.
Hata unapokuta wakati anapokutana na watu wawili wanapopigana,
Even the time he's meeting the people who are fighting,
aliingilia katikati
he could go and meet them.
na akakuwa pande ya watu wake
And he was supporting his people.
na akaua huyo Misri
And he killed the enemy before God chose him.
kabla Mungu hajamchagua. Hata kabla hajakutana na Mungu, alikuwa na roho ndani ya kuona ya kwamba hii siyo haki.
Even before he met God, he had a spirit inside him that could tell him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatorokea kwa kwenda kwa nchi nyingine.
And then he ran away from that country.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kufanya kazi kwa papa mkwe.
And he went to work in at the in-laws' place.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kuchunga ng'ombe huko.
And he went to look after the cattle there.
So Mungu akamchagua Musa,
So God chose Moses,
akamwambia kwamba Musa, nimekuchagua wewe
and he told Moses that I have chosen you
na nimesikia kilio ya wana wa Israeli,
and I've heard the cry of the Israelites.
so nataka uende huko ukawaokoe.
So I want you to go there and deliver them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka munisikize kwa makini.
I want you to listen to me keenly.
Mungu akapea Musa ratiba yake yote,
God gave Moses his plans.
na Musa akauliza Mungu maswali yake,
And Moses asked God questions.
akamwambia Mungu, hata wewe ni nani? Nitasema ni nani?
And he told God that who will I tell them that have sent me?
Mungu akajifunua kwa Musa vizuri,
And God revealed himself to Moses.
lakini ikafika mahali Musa akaangalia udhaifu wake,
But it reached a time Moses looked at his weaknesses
akaangalia vile anavyoongea.
and he looked at the way he could speak.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani amewahi mtu akikukumizi?
Have you seen somebody stammering?
Sema nasema ya kwamba
They stammer.
naenda huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio mtu akikukumizi anaongeanga.
That is how the stammerer speaks.
Yaani neno kitambo litoke amechukua dakika 10.
For a word to come out, they take 10 minutes.
Na hata kitambo atamuke wewe ushamuelewa.
And the time they, before even they is finished speaking, you will understand.
So Musa alikuwa aina hiyo.
So Moses was a stammerer.
Akaona ya kwamba kitambo angushia Farao neno moja
And he saw to himself that until he will tell Pharaoh one word,
atakuwa ashawekwa ndani.
he will already be arrested.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu alijua mahali anaenda
Because he knew where he was going.
ni mahali hatari.
It was a dangerous place.
Ukisileki tu hivi ni ndani, hata kichwa inaenda.
If you delay a little bit, you will be killed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu unaona anaanza kuletea Mungu visababu.
That's why he brings excuses to God.
Anaambia Mungu ya kwamba wewe unajua kusema kwangu,
He tells God that you know how I stammer, even how I talk.
hata kuongea kwangu umenielewa vile nilivyo.
You understand me the way I am.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na already Mungu ashamchagua.
And God had already chosen him.
So Mungu akampa mwelekeo, akamwambia ya kwamba nani afanyaye mtu kuwa bubu?
So God gave him direction and told him, Who makes somebody to be a stammerer?
Nani afanyaye mtu kuwa kiziwi?
Who makes somebody not to be a deaf?
Na nani aliyetengeneza mdomo ya mwanadamu?
And who made the mouth of a human being?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningelipenda hata Mungu mwenyewe achie Musa ajibu kwanza hapo.
I could love God just to leave Moses to answer from there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu aliuliza Musa maswali mazuri,
Because he asked Moses many questions.
Sababu hakuna muumba mwingine.